Mtazamaji, wenyeji wa Wamba kaunti ya Samburu wameandamana kulalamikia hospitali ya Wamba. Wanadai kwamba wahudumu wa afya ni watepetevu kiasi cha kusababisha maafa.
Kadhalika, wenyeji wanadai kuwa hospitali hiyo imegeuka kuwa sehemu ya biashara badala ya matibabu.
Stephen Leto na taarifa hiyo.
Mji wa Wamba, kaunti ya Samburu. Wenyeji hapa hawana furaha. Chanzo ni hospitali ya kanisa Katoliki mjini humo ambayo wanadai kuwa na usimamizi mbaya ambao umesababisha maafa mengi.
Ndani ya hospitali ya Wamba kuna lodgings. Ndani ya hospitali ya Wamba maziwa inauzwa. Ndani ya hospitali ya Wamba manyumba za kukodeshwa. Ndani ya hospitali ya Wamba kuna bar na hoteli. Sasa tunashindwa, sio hospitali, ni mahali ya kutafuta pesa.
Kazi hao wanasema kwamba badala ya huduma za matibabu, hospitali hiyo imeenda kinyume na makubaliano kati ya jamii na kanisa simamizi.
Niko na mzee aligongwa na ndovu na akaparalyze upande mmoja. Mara ikiwa nje niliitishwa 15,000. Na nielewa? Sasa saa hii hospitali nitalilia wapi ama nitakimbilia wapi?
Yote kugonjeka hapa naambia enda Meru ama Mara, ama mtu akaa hapo kwa hiyo hospitali lakini anapewa Panadol peke yake, kama mtu ambaye anapewa singisi.
Waathiriwa wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati ili kuwaokoa wananchi wanaoteseka.
Watoto ambao wanasaliwa maternity kwa mwaka hii watoto 25 wamekufa. Hawa watoto kuna kitu inaitwa Linda Mama, lakini father anakupora Linda Mama, tena anakupora NHIF card.
Mwanaharakati Pascal anasema kwamba shughuli zinazoendelea katika hospitali ya Wamba ni za kutafuta pesa na wala sio kutoa huduma za matibabu. Hata hivyo, askofu wa dayosisi ya kanisa Katoliki ya Maralal, Mosugut Joya, aliambia runinga ya Citizen kwamba bado ni mgeni katika eneo hilo na kuahidi kuchunguza madai hayo kwa kina. Stephen Leto, runinga.